Mwaka huu Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania tuko katika maonyesho haya ya 48 ya kibiashara ya kimataifa hapa mkoani Dar es Salaam, na tumewaletea wakulima teknolojia tofauti tofauti. Kama jina letu linavyosema kwamba ni Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, tuko hapa na teknolojia tofauti tofauti ambazo zinawafaa wakulima wa Tanzania na wa kigeni ili waweze kupata tija na kunufaika na kilimo biashara. Wale wote ambao wako katika kilimo na wana wengine ambao wanatarajia kuingia katika kilimo. Tumekuja na teknolojia mbalimbali kuanzia utafiti wa udongo. Tunafanya utafiti katika udongo kuona kama una rutuba ya kutosha na kama haipo unaweza ukauboreshaje ukaongeza rutuba ukafaa kwa kilimo. Na tuna vipimo mbalimbali vya kusaidia wakulima kupima udongo, kufahamu kiasi cha rutuba kilichomo na kumshauri aweze kufanyaje ili kuongeza rutuba ya udongo. Lakini hatuishie hapo, bado tuko kwenye utafiti wa mazao mbalimbali ya chakula na biashara. Katika utafiti huu wa mazao tunajihusisha na kugundua mbegu bora za kilimo ambazo mkulima akizitumia zinampa tija ya kutoa mazao mengi, yani anaweza kuvuna zaidi. Lakini wakati mwingine tunaziboresha ili ziweze kuzaa mapema, sio mkulima asubiri mwaka mzima mpaka aje kuvuna. Tunazalisha mbegu ambazo anaweza akavuna mapema. Lakini tunazalisha mbegu vile vile ambazo zina ukinzani na magonjwa, zina ukinzani na wadudu, zinavumilia ukame. Kwa hiyo hizo teknolojia zote tunazo. Na tukishagundua mbegu bora zinazomfaa mkulima, bado tunaenda kwenye utafiti mwingine ambao unaitwa ni teknolojia baada ya mavuno, yani post harvest technology. Tunamfundisha mkulima namna anavyoweza kuongeza thamani katika mazao yake, hasa katika mambo ya usindikaji, na tunamshauri katika upande wa masoko, akishaongeza thamani anafanyaje kupata masoko mazuri na ili aweze kupata tija katika hicho kilimo. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa biashara. Na kwa kweli hilo tunataka tulielezee kwa wakulima waweze kulielewa kiundani. Kwa mfano, mimi kituo ambacho nimetokea kinaitwa Kihinga, kiko mkoani Kigoma, kinajihusisha na utafiti na uendelezaji wa zao la mchikichi nchini Tanzania. Hili zao ni zao ambalo ni maarufu kwa kutoa mafuta ya kula na linatoa mafuta ya aina mbili, mafuta ya mawese tunayokula na mafuta ya mise yanayotumika viwandani kuzalisha sabuni na vitu vingine. Hili zao sasa hivi serikali imelipa kipaumbele kwa sababu ni zao ambalo linaweza likaikomboa Tanzania katika kuzalisha mafuta ya kujitosheleza kwa wananchi, kwa sababu sasa hivi Tanzania tunazalisha asilimia 44 ya mafuta ya kula na asilimia 56 tunaagiza kutoka nje ya nchi. Na mafuta ambayo yanaagizwa na serikali mengi ni zaidi ya asilimia 90 ni mafuta ya mchikichi. Kwa hiyo hapa Tanzania tuna fursa kubwa kwamba tuna ardhi kubwa inayofaa kilimo cha mchikichi, alafu bado kuna soko kubwa la hayo mafuta. Kwa hiyo wakulima watakaowahi hii fursa ya kulima mchikichi watafaidika na hilo soko, na ardhi bado ipo na hali ya hewa inaruhusu kilimo cha mchikichi. Na sisi ambacho tumewaletea wakulima kutoka kituo cha TARI Kihinga, tumewaletea teknolojia ya mbegu bora ya mchikichi aina ya Tenera, ambayo ukilima hiyo mbegu kwa hekta moja unaweza ukapata tani 4 mpaka 5 za mafuta. Wakati hizi mbegu za kienyeji ambazo zilikuwa zimezoeleka hata hapa Tanzania unapata tani moja tu ya mafuta. Kwa hiyo wakulima ambao wanataka kuzalisha mafuta na kufaidika na fursa zilizopo waje tuwafundishe na tuwaelekeze wapi watapata mbegu bora ya mchikichi aina ya Tenera na watailimaje. Tunafundisha na teknolojia za kulima hiyo mbegu ili mkulima aweze kupata tija. Lakini tunawaelezea na fursa zilizopo kwa sababu zao la mchikichi linatoa bidhaa nyingi, ni karibia bidhaa zaidi ya 50. Na unapokuwa na bidhaa tofauti tofauti ina maana hivyo vyote ni viwanda. Kwa hiyo unaweza ukawa na kiwanda cha kutengeneza sabuni za miche, kiwanda cha sabuni za maji, ukawa na kiwanda cha kutengeneza cosmetics, yani hivi vipodozi, ukawa na kiwanda cha kutengeneza madawa. Hayo yote yanatokana na zao moja la mchikichi. Kwa hiyo hayo yote tuko hapa kwa ajili ya kumuelezea mkulima namna anavyoweza kunufaika na hizo fursa, akawekeza kwenye kilimo, akafanya biashara na akanufaika kiuchumi.
Swali moja la ufafanuzi kutoka kwangu. Teknolojia mlizokuja nazo zinamsaidiaje mkulima ambaye kwa sasa analia na mabadiliko ya tabia nchi?
Teknolojia ambazo tulizonazo sasa hivi zinaweza kumsaidia mkulima kuondokana na tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa mfano, kama nilivyoelezea hapo awali, nimesema tunazalisha mbegu nyingine ambazo zinakomaa mapema.
Kwa mfano, mvua zinaweza zisiwe za kutosha, zikanyesha labda miezi mitatu. Kama tumezalisha mbegu ambayo inaweza ikakomaa ndani ya miezi mitatu, ina maana hiyo mbegu haitakumbana na tatizo la ukame. Lakini bado tunazalisha mbegu zenye ukinzani na magonjwa na wadudu, kwa sababu mabadiliko ya tabia ya nchi yanaendana na kuibuka kwa wadudu na magonjwa tofauti tofauti. Sasa sisi katika taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania tunazalisha hizo mbegu zenye ukinzani na magonjwa, zenye ukinzani na wadudu. Lakini swala kubwa la msingi jingine ambalo tunawasaidia wakulima kuondokana na hilo tatizo ni kuzalisha mbegu ambazo zinavumilia ukame. Ukiwa na mbegu ambayo inahitaji kiasi kidogo cha maji ili iweze kukomaa, basi hiyo ndio inaowafaa wakulima. Huo utafiti tunaofanya na tumezalisha mbegu zinazovumilia ukame.